Kuna baadhi ya nyumba kumekuwa kuna vurugu za kutosha. Baba na mama wanagombana, baba anampiga mama, mama anampiga nani? Baba. Na watoto mle ndani wamegawanyika makundi haya. Wakiona baba anampiga mama, wako wanaoshabikia kuhusu habari ya mama kupigwa na nani? Na baba. Na wako watoto baadhi yao wanaochukia mama anapokuwa amemwangusha labda baba, wako watoto wanaomshabikia mama kuwa mama fanini aendelee kufanya nini? Kutoa onyo la kutosha kwenye familia. Vipigo ndani ya familia vinakuwepo. Mimi nasema hapana. Huu ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Umemchukua mtoto wa watu hana mapengo. Leo hii uje umwangushie meno yote. Na hapa duniani raha ya kuishi duniani uwe na meno. Ukimaliza meno tu ni shida, utaishije? Maana duniani humu mtakiwa unakula. Sasa unampiga mtu, unamtia ukilema. Kama yule binti aliyopigwa, siku ile alipokuja matokeo yake akawa analia. Akasema mwenyekiti, huyu mimi ananiambia mimi eti amenichoka, eti mimi nirudi kwetu. Hebu angalia mwenyekiti, alinichukua nikiwa niko binti, maziwa yalikuwa yako hivi, angalia sasa hivi ameanguka, nitarudi mimi kwenda kufanya nini? Nitaondoka nitaenda wapi? Angalia jinsi alivyonipiga, nimeumia, angalia nilivyopasuka hapa, damu inatoka. Mimi nitafanya nini? Mwenyekiti, naomba nibembelezee umwambie huyu baba. Yote anakuwepo kila upande. Na akina baba na wao wanalia hivyo hivyo. Wanasema baadhi ya akina mama wamekuwa sio watu wazuri ndani ya familia, hawawasikilizi waume zao. Yaani mle ndani badala ya kumsikiliza baba, yani mle ndani, yani wote wameshakuwa, yani samani huwa kuna nani huwa ni samaki gani wale wenye nani huwa nini? Kambale, si ndivyo? Yaani mle ndani inakuwa inaonekana ni mfano ambao sio mzuri sana, lakini ndani wanakuwa kama wote kila mtu ana nini? Si ndivyo? Kwa hiyo hakuna masikilizano. Baba anapokuwa anaongea na mama naye anafanya nini? Anaongea. Kama ndivyo nawe kelele zako zimeshanichosha mimi. Nilishakuzoea, alishakuwa ni mambo ya kawaida. Yalishakuwa ni mambo ya kawaida wakati unampata bado kijana unamchukulia kawaida simple. Ndugu zangu, mimi naomba niwaambie akina mama, tupo kwenye kikao wiki, rudini majumbani mwenu, nendeni muendelee kuwapenda waume zenu, endeleeni namna ya kukaa vizuri kwa unyenyekevu na kwa upendo. Maisha ndani ya familia ni ya masikilizano, ni kuelekezana. Maswala ya kuanza kurushiana mavyombo mara begi lipo. Hivi nyewe unadhania niseme au nisiseme? Hivi unadhania mwanamke anaondokaga na begi kiurahisi? Anaweza akaingia pale kama mimi naondoka sasa, kama anachukua begi anakusanya, anaweka pale, anavunga, anaangalia, je, kweli anaruhusu naenda au vipi? Si ndivyo? Hapo vipi? Yaani wamuondoki kiurahisi rahisi. Matokeo yake ukiona kama kweli anataka kukubali, anaanza kurudi anasema hivi baadaye, hivi ile nguo yangu ile hapa hivi iko wapi? Si ndivyo? Eti unauliza nguo badala ubebe begi ufanye nini? Uondoke. Kumbe ni sababu tu. Matokeo yake unalia, ila akija akikubembeza kidogo, mama fulani bwacha baba. Basi hata hivyo basi. Yaani hapo hapo. Haya tunazungumza. Acheni maswala sasa hivi. Ukishaachwa na mume wako utaenda kuolewa na nani? Dunia sasa hivi imeshabadilika. Zeeshana naye huyo huyo ni wakufa na kufa nini? Na kuzikana. Mvumiliane katika changamoto tulizonazo ndani ya familia. Hakuna familia ambayo ni watakatifu kupita 100%. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawaambia hivyo. Kiongozi mzuri na kushauriana ndio mambo kama haya. Mwingine anakuja anasema tu bwana ni kwamba mimi bwana simu. Simu. Hebu tuseme simu. Hizi tu simu hizi hapa. Sasa mtu mwingine afika ameweka rafiki yake, kumbe ni mtu mwingine ni wa pembeni. Amemweka humu, anaitwa jina, anaitwa Paulo. Anaitwa Paulo. Alafu amemwandika jina Paulina. Simu inapopigwa eti, hebu muangalie, naona nani Paulina na kuna. Kumbe ni Paulo. Na simu na zenyewe zinachangia kuleta nini? Mambo mabaya ndani ya nini? Ya familia. Akina mama ninyi ni shahidi. Zamani ilikuwa ni kwamba baba, unajua tufundane tu leo tuseme. Ilikuwa niseme au niseme niache tu. Ilikuwa zamani, ilikuwa hata baba anapokuwa anakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kujimwagia maji, mama anampa heshima yake baba. Unachukua ndoo pale, si ndivyo? Unapeleka sehemu ambapo unakwenda, si ndivyo? Unamchukulia nguo pale, matokeo yake au nisemeje sasa, mnajua, si ndivyo?
Alafu baadaye unakwenda sasa hivi unajikuta baba anaondoka anaenda na suruali wapi? Bafuni, si ndivyo? Si ndivyo? Na simu anaenda nayo, si ndivyo? Anaenda nayo hata kama povo kijimwagia vile, simu ikilia tu, maana anajua kuwa akiweka suruali mle itafanya nini, si ndivyo? Atakuta utaratibu umefanya nini? Umefanya nini? Kwa hiyo naamua kwenda, akiwa anaoga simu ikilia tu, baba fulani naona simu inalia hata kama povu liko, acha acha acha, nitapokea mimi mwenyewe, nitapokea mimi mwenyewe. Yaani uaminifu ndani ya nyumba kati ya baba na mama unakuwa unaonekana umefanya nini? Umeisha. Jamani, huyu shetani huyu, kwa nini tumruhusu aingie ndani ya familia zetu? Ashindwe na alegee katika jina la Yesu. Ili hao watu waendelee kuishi na nini? Na amani. Sawa ndugu zangu, mifarakano ndani ya familia inasababisha watoto kuwagawa makundi. Wanakuwa ni watoto wa baba, wanakuwa ni watoto wa mama. Hebu angalia mnavyojenga majeraha yale. Baadaye mtoto akikua kwa kidogo, na akina mama inaonekana mnakuwaga ni wanyenyekevu kweli watoto wanapokuwa bado wadogo wadogo. Inasadikika wakikua watoto hivi ni kwamba na ninyi mnafanya nini? Mnaenda juu. Mnashindwa kujua hao watoto wamekuwa, watakuwa na miji yao. Awe ni wa kike ataolewa, ataenda Iringa. Awe ni wa kiume ataoa, ataenda Njombe. Mtabaki wawili kama haya jinsi alivyo wawili, mnarudi kama zamani. Baadaye unajikuta ni kwamba na mimi naona sasa hivi ngoja niende nikamtembelee mtoto wangu. Mji wako umekushinda, unataka kwenda kuleta sokomoko kwa mwanao, si ndivyo? Na kule ukifika utapokea maneno. Lazima yule mtoto hakika sema, hey, huyu naye ameshindwa kula, amemshindwa na nini, ndio anakuja kunipangia masharti. Maana mkifika pale na wewe utataka mtoto wako aanze kukuhudumia kama jinsi alivyokuwa huku nyumbani. Kula na utawala, na mwanamke ni mjanja, akiolewa tu na mwanaume, mwanaume yuko chini ya ulinzi. Kweli uongo? Kwa mama mkwe, ndio maana mama mkwe anapopelekewa keki pale ukumbini, hivi kwa nini analiaga? Analetewa, anajua moja kwa moja sitapata tena, vile vitu vimehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa akina mama, jitahidini sana, waambieni waume zenu, waambieni waume zenu kwa nia njema, kwa mazungumzo mazuri ya upendo. Hatutapokea makesi yanayokuwepo ya hapa kuja kusikiliza mambo mengine. Ndio maana kuna kesi zingine wanasema ni mara mia mzilete hata pale nyumbani tu. Kuna zingine za kuleta ofisini hapa ni aibu. Na kama mmeoana kanisani au ni wapi, ni mara mia wakati mwingine zikaanzia wapi? Kanisani, na wale washenga waliosindikiza. Na mimi nasema hivi, kama Mungu aishivyo, kama watu wangeliweza kumtambua Mungu wakawa wanaenda misikitini vizuri, wakasali swala tano, na hao wakawa wanaenda kanisani, wakahudhuria vipindi vya idara ya vijana na akina mama, na wakahudhuria ibada vizuri, ofisi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa zisingelikuwa na kazi. Kungelikuwa na kesi gani hapa? Mungu akaamua kutuwekea serikali za mitaa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Mle ndani sasa hivi mkishaoana ndani ya familia, migogoro mingi nao kuwepo inakuwa ni mambo ya mali. Wakati mmeingia mko hivi hivi. Mungu ameendelea kuwabarikia, mmeendelea kukua kwa kimo mpaka mlipofikia. Mali mkipata tu mali zinaanza kuwaletea nini? Uadui ndani ya familia. Eti kile kiwanja cha kule kikoje? Kimeandikwa jina la nani? Hivi kile kiwanja kiko vipi? Hivi gari limeandikwa hivi? Kwani jina likiandikwa moja mkakaa kwa uaminifu na kwa upendo, shida inakuwa iko wapi? Tena mkitawanisha majina mengi ndivyo mnavyoleta nini? Migogoro. Hamjashuhudia watoto wanaua wazazi wao kwa ajili ya kutaka mali? Na wauliza wazazi, hamjashuhudia? Si ndivyo? Ni kwa sababu gani? Mwingine yuko anasema kuwa mimi nimemwandikisha mtoto huyu hapa, naona ndio namwamini sana. Wakati anamwandikisha mtoto alio mmoja, kumbe na watoto wengine wako hawa. Unamjengea nini huyu mtoto uliompa hicho kiwanja? Ina maana ni uhasama, ni wadui kati ya watoto waliopo. Kama ni mama, mmeandikisha vitu vyote, hata vikikaa kwa jina lako, tena ndio viko salama. Tena viko salama. Lakini sasa hivi hapa tupo tunashangaa mtu na vipi? Huyu alishachukua hati alishapelekaga Ushirombo. Yaani huko Dome hati imeenda Ushirombo. Mnatengeneza mambo mabaya ndani ya familia. Hawa wa baba mpaka kufikishana hapa. Ukishaona umefikishana na mwanaume mpaka sasa hivi hapa, hebu nyosha mikono juu, sema Mungu nakushukuru. Kwa sababu gani? Hata watoto ulioweza kuwapata ni zawadi kutoka kwako. Nilikuwa sina kitu. Tofauti zinazokuwepo ndani ya familia, nataka niwaambie ninyi akina mama, ili wewe uweze kupata yani dirisha la uovu ndani ya familia. Kuna madirisha yako haya.
Madirisha yako haya. Madirisha yako haya. Mtu wa kwanza ndani ya familia usipoangalia vizuri anaweza akawa ni mume wako. Mtu mbaya ndani ya sana katika familia yako anaweza akawa ni mke wako. Na mtu mbaya ndani ya familia yako anaweza akawa ni mtoto wako uliomzaa miezi 9. Na kitu kingine kibaya ndani ya familia yako ambacho kinaweza kukupelekea hata mauti ni mali ulizozichuma wewe mwenyewe. Na kingine ni marafiki. Marafiki na wenyewe ni dirisha baya. Kuna akina mama hapa wameshauriwa mashauri mabaya na marafiki wabaya. Akishaona tu mwenzake maisha yanamwendea vizuri, anasema naona fulani siku hizi anajisikia. Anajisikia hivi vipi tumuundie? Anasema haina maneno shoga. Ngoja sasa hivi tumuundie mpango. Inapatikana kamati ya fitina. Inapatikana kamati ya nini? Ya fitina. Mpaka utang'oka pale kwa ule mume wako. Anajifanya nakula vizuri sana. Vipi? Eti ametoka amenunua sato. Sato. Eti sato ndio mimi anitoe ndani ya nyumba yangu. Amekuwa ni kero. Jihadharini na marafiki wazuri. Angalia rafiki mzuri unayejua na kuelekeza njia nzuri, kwanza za kumwabudu Mungu, pili za kukushauri kujenga mji wako, na wala sio kufanya nini, sio kubomoa. Na mtu mwenye kuja kukutangazia, unajua mume wako na wanawake wangapi, yule muangalia kwa macho haya, si ndivyo? Yaani yule anakuondoa barabarani. Msije mkashaurika kwenye mambo mengine mengine. Nimeona hili swala niweze kulizungumzia kwa sababu hili ndilo linalosababisha watoto, tunapata watoto ambao wakati mwingine wanabaki wanakuwa watoto wanakuwa ni watoto wa mitaani. Tangu lini mtaa ukazaa? Ila watoto wanazaliwa na akina mama kwa kushirikiana ushirikiano na akina baba. Maana hata ninyi tunaishi kwa kutegemeana hapa duniani. Kweli uongo? Tunaishi kwa kufanya nini? Kwa kutegemeana hapa duniani. Tuwapende watoto, watoto tukiwa tuko pamoja, wale watoto tunatakiwa moja kwa moja tufanye nini? Tuwafundishe mambo yaliyo mazuri. Lakini na ninyi kina mama, wakati mwingine kuna watoto wamekuwa na tabia sio nzuri. Wale watoto wakati mwingine mpaka wanafunzi, kuna watoto ambao tabia mienendo inakuwa sio mizuri. Hasa akina mama wanapokuwa wanakaa na mashoga wazao wakiongea mambo yale ambayo inaonekana ni ya kwao, kumbe mtoto anasikiliza kwa nini? Si ndivyo? Baadaye akisikia hivyo ndio hivi, huyu mtoto hasikii kabisa, hasikii. Haujui kuwa wewe uliweka nini? Uliweka tuition. Mavazi, watoto wamekuwa wakivaa mavazi ya ovyo. Mimi nilisharudisha karibuni mabinti karibuni watatu hapo. Wamefika, amekuja amenivalia suruali, yani jinsi alivyo yeye, yani huwezi kudhania amechomelewa wewe lindi. Nikasema naomba ondoka, nenda kabadilishe nini? Nguo, nije nifanye nini? Nikuhudumie hapa katika ofisi. Kwa hiyo hata kule nyumbani naomba tufanye hivyo.